Ni muonekano mpya wa mtu mzima Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz bana, kwa siku hii ya leo ameshtua watu wengi zaidi baada ya kuonekana kwa muonekano huo, lakini pia hapo alikuwa anaonyesha jinsi ya kupiga picha, lakini pia na namna ya kuweza kuweka mapozi yale ya kistaa. Sasa achilia mbali na hilo bana, kwa sasa hivi tutegemee ngoma mpya. Yes, tutegemee ngoma mpya kabisa kutoka kwa Zuchu, ambapo kupitia video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na kwenye peji zake mbalimbali, Zuchu bana ameonekana akiwa studio akiwa na wasanii kutokea nje, yani namaanisha nje ya mipaka Tanzania, lakini pia alikuwa pia na Estukizi ambaye Estukizi amekuwa ni miongoni mwa maproducer ambao wanazingatiwa zaidi hapa kwetu Tanzania. Zuchu alikuwa na Bayani. Alikuwa na Bayan ambaye alikuwa naye studio kwa siku ya jana. So tunaweza tukatarajia ujio wa ngoma yao mpya kabisa ambayo itaachiliwa. Zuchu mpaka sasa hivi hajazungumza au hajaongea chochote, lakini yeye ameposti tu hiyo video ambayo umeitazama hapo, alafu akatulia zake akakaa zake pembeni. So tunaweza tukaona labda kuna ngoma ambayo inakuja sasa hivi ambayo itakuwa ni ngoma ya international. So tutarajie mengi zaidi, lakini wakati huo tunafahamu Harmonize pia naye anatamba na ngoma yake bana kwa sasa hivi inaitwa Final, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi katika digital platform mbalimbali za kuuzia muziki. Lakini sio hivyo tu, Diamond mwenyewe hatujamuona kama ameachia project yake mwenyewe kwa siku za hivi karibuni, lakini so far so good, anaweza kaachia pia ngoma yake na yeye siku za hivi karibuni, na sisi kwa tuna enjoy nayo. Lakini kwa sasa hivi bana, yeye Nasibu Abdul ameposti hiyo posti ambayo nimekuonyesha hapo, akiwa anaonyesha bana, mapozi mbalimbali na yuko na meneja yake Sallam SK. Hapo walikuwa katika, nafikiri ilikuwa ni safari, walikuwa safari na wapo zao kwenye gari wanapiga picha zao na ishi nyingine kama hizo. Lakini pia na Diamond pia alionekana akiwa location, akiwa amesimama location moja hivi kali kweli kweli, na walikuwa wanapiga picha bana kwa pamoja. So labda huenda Diamond mwenyewe tunafahamu ni mtu wa matukio, pengine labda alivyoonyesha hizi picha yuko location anapiga picha, so far so good, unaweza kukuta labda ameenda kushoot video au ameenda kufanya nini, kwa sababu Diamond ni mtu wa matukio mengi sana. Unaweza ukamuona ameposti picha fulani yupo eneo fulani, alafu ukaja kwenye video ukaja ukakutana na maeneo kama yale ambayo amepostia au alipigia zile picha. So unaweza ukakuta sasa hivi kuna project ambayo mshikaji anakuja nayo mpya kabisa, ndio maana kaamua kupost hizo video na alikuwa na meneja wake. Kwa hiyo tarajie mengi zaidi kutoka kwa Diamond, lakini tutazidi pia kusogezea taarifa na habari mbalimbali kubwa zaidi bana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha, usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.